Read that he was praying that our eyes of understanding
Lakini tu tulisoma kwamba aliombea macho ya ufahamu wetu ikapata kutiwa nuru,
that would be enlightened, that we may know what is the hope of his calling.
ili tupate kujua kile kilicho tumaini la mwito wake.
And verse number 19 was saying, and what is the exceeding greatness of his power
Na mstari wa 19 nayo inasema, na ubora wa ukuu wa uweza wake
towards us who believe,
ndani yetu sisi tuaminio,
according to the working of his mighty power, which he worked in Christ when he raised him from the dead.
kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu,
And he seated him on his right hand.
kisha akamweka mkono wake wa kuume.
In chapter number 2,
Katika sura yake ya pili wa Efeso,
Paul began saying that he also made us alive
Paulo anaanza kwa kusema kwamba kwa
who were dead in trespasses and sin.
kuongezea sisi tuliokuwa wafu kwa makosa na dhambi zetu alitufufua.
What he did
Kile ambacho alifanya
in verse number 6,
inapatikana kwa mstari wa 6.
he raised us up.
Alitufufua pamoja.
He raised us up together and made us sit together
Alitufufua pamoja naye na kutuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa kiroho.
in the heavenly places. A people that were not deserving.
Watu ambao hawakustahili mbeleni,
People that were dead in trespasses and sin.
watu ambao walikuwa wamepotea kwa dhambi na makosa, yeye akatuinua juu, kisha akatufanya.
He raised us up. He made us. We did not make ourselves.
Sisi hatukujifanya wenyewe.
Where we sit, we did not make ourselves to sit there.
Mahali ambapo tumeketi sio sisi tulijiketisha, ni yeye ametuketisha.
He made us to sit together with Christ.
Tuketi pamoja na Kristo.
And we did say that where you sit
Na tulisema kwamba mahali umeketi
determines what you see.
ndiyo inayoamua kile ambacho utaona, na kile ambacho unaona ndicho kinachoamua utafanya nini.
And what you see determines what you do. Hallelujah.
Amina.
This morning we move on with this journey.
Asubuhi ya leo tunaendelea na safari hii.
When he raised us up and made us sit together with Christ,
Alipotufufua na kutuketisha pamoja na Kristo,
he made us sit in his presence.
alituketisha katika uwepo wake yeye.
We are sitting where he is,
Hivi sasa tumeketi mahali yeye mwenyewe yuko, ndani ya uwepo wake,
in his presence. Where one Moses, after getting the children of Israel out of the land of bondage,
mahali ambapo Musa baada ya kuwaondoa Wanaisraeli kwa nchi ya utumwa
and they are in the wilderness,
na wakajipata jangwani,
after facing a number of challenges,
baada ya kukabiliana na changamoto si haba,
Moses realizes that unless God walks with them,
Musa kapata tambua kama tu Mungu hataenda pamoja nao,
there will be no achievement in their movement.
hakuna chochote cha faida katika kuhama kwao.
There will be no grace for them to move on.
Hakungepatikana neema ya wao kusonga mbele.
And Moses comes up to God in Exodus 33.
Kisha Musa anamjia Mungu, kitabu cha Kutoka sura ya 33,
And he says, now therefore, Lord,
na anasema, kwa hivyo basi, e Bwana,
I pray, if I have found grace in your sight,
ninaomba kwamba kama nina kibali machoni mwako,
show me now your way,
sasa basi nionyeshe ile njia yako,
that I may know you and that I may find grace in your sight.
ili nikaweza kukujua wewe na kupata kibali machoni pako.
And consider that this nation is your people.
Na pia usisahau kwamba hawa watu ni taifa lako.
And God answered or responded.
Na Mungu akaitikia
And he said, my presence
na akamwambia, uwepo wangu mimi, uwepo wangu mimi utaandamana nawe,
will go with you, and I will give you rest.
nami nitakupa pumziko.
And Moses answers and says,
Kisha Musa akajibu na kusema,
if your presence does not go with us,
kama uwepo wako uliosema haiendi nasi,
do not bring us up from here.
basi usituchukue kutoka hapa.
Because Moses realized
Kwa sababu Musa aligundua bila uwepo wa Mungu,
without his presence, without God Being present there,
Bila Mungu kupatikana nao,
whatever he would do would be futile.
chochote ambacho Musa angefanya ingekuwa patupu.
Hallelujah. The psalmist says in Psalm number 16,
Amina. Mtunga Zaburi anasema, Zaburi ya 16,
you will show me the path of life,
ni wewe utakayenionyesha njia ya uzimani,
and in your presence is fullness of joy.
na ndani ya uwepo wako hiyo kuna utimilifu wa furaha.
At your right hand,
Katika mkono wako wa kuume kuna kicheko daima.
precious forevermore. Hallelujah.
Haleluya.
There are challenges when we tend to move away from the presence of God.
Kuna changamoto ambazo zinataka kutuondoa kwa uwepo wa Mungu.
The other Sunday I told you that we can be in this place,
Ile Jumapili nyingine nilisema yawezekana tupatikane hapa,
but we could be sitting at different places.
lakini inawezekana tumeketi katika maeneo tofauti.
In a house, you could be sitting in the sitting room
Ndani ya nyumba unaweza kuwa sebuleni
while the Lord is in the bedroom.
na hali Bwana yu kwenye chumba cha kulala.
You are in the same house,
Uko katika nyumba ile ile,
but you are not in his presence.
lakini haupatikani uweponi mwake.
You are in the same house.
Uko katika nyumba ile ile,
You have identified with Jesus Christ.
tayari umejitambulisha na Yesu,
You claim the claims and the blood of Jesus in your life.
unadai yale madai ya damu ya Yesu juu ya maisha yako,
But it's not necessary that you're in his presence.
lakini sio haswa umepatikana ndani uwepo wake.
When we walk away from the presence of the Lord,
Tunapoondoka na kuacha uwepo wa Mungu,
even though we still bear the testimony of Jesus,
japokuwa tungali na ile ushuhuda wa Yesu,
we open ourselves to other voices.
tunakuwa tumejiweka wazi kusikiza sauti nyingine.
For example, in Genesis chapter number 3,
Kwa mfano, katika Mwanzo sura yake ya 3, Biblia inasema hivi:
the Bible says, Adam and Eve, after being the first creation of God
Adamu na Hawa baada ya kuwa maumbile wa kwanza wa Mungu,
and enjoying the presence of God every day,
huku akiwa wa kufurahia uwepo wa Mungu kila siku,
the Bible says in the evening hour God came
Biblia inasema wakati wa jua kupunga Mungu aliingia na kisha akafanya ushirika nao.
and fellowshipped with them. Can you imagine?
Unaweza fikiria hali hiyo?
God coming and being in your presence and fellowshipping with you one to one.
Mungu anakuja anafanya ushirika nao moja kwa mwingine.
I can imagine they were longing for the evening to come,
Naweza kufikiria kwamba walikuwa na shauku ya jioni kufika
to have fellowship with God at the evening hour.
ili wapate ushirika na Mungu wakati wa jua kupunga.
And the Bible says that God blessed them
Na Biblia yangu inasema kwamba Mungu aliwabariki
and asked them to be fruitful and to multiply.
na akawaambia wazalishe na waongezeke zaidi.
But something happened in chapter number 3.
Lakini jambo fulani ikatendeka sura ya 3 kitabu cha Mwanzo.
When Eve meandered off the presence of God,
Hawa alipoondoka katika uwepo wa Mungu,
remember I just said that when you move away from the presence of God,
kumbuka nilisema kwamba ukiondoka na uache uwepo wa Mungu,
you open yourself to other voices.
unakuwa ushajifungua wazi kusikiza sauti nyingine.
And you get to hear and to see different things.
Kisha utasikia na kuona mambo tofauti kabisa.
As Eve was walking around away from God,
Wakati Hawa alikuwa anaondoka anaenda zake mbali na uwepo wa Mungu,
the Bible says she heard a voice.
Biblia inasema Hawa akasikia sauti fulani.
The serpent spoke to her.
Yule joka akamzungumzia.
But remember, God had already given him the instructions
Kumbuka Mungu tayari alikuwa amepeana maagizo yake
for them to enjoy the Garden of Eden.
ili wapate kuwa wa kupata faida katika bustani.
He had given them express instructions.
Mungu alikuwa amewapatia maagizo wazi
And he said, you can eat
na akawaambia kwa kula mwaweza kula
from any tree in this garden
toka kwa mti wowote katika bustani hili,
except the tree in the middle.
isipokuwa tunda linalopatikana katikati ya bustani.
Because the moment you eat,
Maana wakati mtakapoila bila shaka mtakufa.
you surely die. Those were instructions.
Hayo ndiyo maagizo aliyopewa.
And as long as I stayed in his presence,
Basi ili kukaa katika uwepo wake,
those instructions were clear.
hayo maagizo yalikuwa wazi.
But the moment Eve moved away,
Lakini mara tu Hawa alipoondoka, akasikia sauti, akasikiliza, na baada ya muda si mrefu
she heard a voice and she listened. And before long, she had gotten to the tree. She had gotten to the tree.
alikuwa amefikia mti,
And the Bible says she saw.
na Biblia inasema akaona kwa macho yake, Akaona
She saw. that the fruit was good to the eye.
kwamba tunda lilipendeza kulwa, lilipendeza machoni.
See, the enemy will not come in his true colors and tell you to do this evil.
Unajua shetani hawezi kuja kwako kwa rangi ama umbo ambalo wewe litakutisha.
He will come on this wonderful voice and in a way that you not even imagine.
Atakuja na sauti nzuri kwa njia ambayo haukutarajia,
And he will begin showing you some stuff
na ataanza kukuonyesha vitu kadhaa
that are not really damaging, but they are good to the eye. They are good to see.
ambayo yanapendeza machoni ndiyo,
And you begin to see these things.
kisha unaanza kuyaona mambo haya,
And they begin to entice you.
kisha zinaanza kukuvutia,
And they begin to make you hear things.
kisha zinakusababisha kusikia sauti nyingine
When you have moved from the place that you sit.
wakati ambapo umeshaondokea mahali uliketishwa.
Sometimes it is gradual.
Mara nyingine ni pole pole, inaanza pole pole, na kabla ya kutambua
Begin slowly. And before you know, you are away from the presence of the Lord.
unajipata ulienda mbali sana na uwepo wa Mungu.
And then you get to hear things.
Alafu unaanza kusikia vitu, unaanza kuona vitu.
You begin to see things. That's where you begin to see
Hiyo ndio maana unaanza kuona
that the grass in your neighbor's home is greener than yours.
kwamba majani yaliyo kwenye jirani yako yako kijani kibichi zaidi yako, na kwa sababu ya kijani ulichoona,
And as a result of what you see, then you begin to act.
basi unaanza kutenda,
Because what you see, you keep it in yourself.
kwa sababu kile ambacho umeona ndicho unachokihifadhi akilini.
You put it to heart.
Unaweza kuitendeza kazi,
And that begins to create an action within you.
kisha inaanza kuleta hali ya kufanya katika maisha yako, kwa sababu kile ambacho umeona mahali umeketi ndicho kinachoamulia unachoona, na kile ambacho unaona ndicho kinachoamulia kile utafanya.
Because where you sit determines what you see. And what you see determines what you do. Eve saw the good fruit,
Hawa akaona tunda zuri,
and she took the step of plucking the fruit and eating it.
kisha akaichuma na kuila.
The Bible says,
Biblia inasema
after eating the fruit,
baada ya Hawa kuila tunda lile, wote wawili wakaona
they saw that they were naked.
kwamba wako uchi.
After eating, after doing,
Baada ya kula kwa kitendo,
they saw their nakedness.
hapo ndipo walipoona uchi wao,
To the point where when God came to the garden as usual,
kiasi ya kwamba Mungu alipokuja bustanini, jua lilipopunga, Biblia inatuambia
the Bible says that they ran away from his presence.
kwamba wakatoroka wasiwe kwa uwepo wake tena.
And God asked them,
Na Mungu akawauliza swali, Adamu uko wapi?
Adam, where are you? They said, we hid
Akasema sote wawili tumejificha, maana tumeona uchi wetu.
because we saw we are naked. And the first question he asked, did you eat of the fruit?
Na swali la kwanza Mungu akawauliza, mmeila ile tunda?
When we move away from the presence of God
Tunapojiondoa kwa uwepo wa Mungu
and see the things that the enemy shows us,
na kisha tukaze macho kwenye vitu ambazo adui anatuonyesha, hapo tunaanza kutenda kwa njia ya kuchekesha,
we begin to act funny. And before we realize that, we are running away from God.
na kabla ya muda tu unapata kwamba umeenda mbali na Mungu.
In Psalm 73,
Zaburi ya 73,
something interesting happens here with
jambo la kushangaza linatendeka kwa huyu mtunga Zaburi.
the psalmist here. Psalm 73.
Zaburi 73
He begins by saying this, verse 1.
anaanza kusema hivi kwenye mstari wa kwanza:
Truly God is good to Israel,
hakika Mungu ni mwema kwa Israeli,
to such as are pure in heart.
tena wema wake hata kwa walio wanyofu wa moyo.
But as for me,
Lakini mimi
my feet had almost stumbled.
miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka,
My steps had nearly slipped.
hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza.
He almost stumbled,
Alikuwa karibu kujikwaa,
and his feet almost slipped.
tena alikuwa karibu kuteleza.
He was slipping or stumbling from a place, from a position,
Alikuwa anapotoka kuteleza kutoka mahali maalum
to Towards another position.
Akielekea nafasi nyingine tofauti.
And the Bible recognizes this.
Na Biblia linatambua jambo hili
As he was slipping away from a particular position,
kwamba alipokuwa anateleza kwenda mbali kutoka mahali alikowekwa,
also his vision was changing.
pia na maono yake ikawa inabadilika.
He began to see some very interesting things.
Akaanza kuona mambo ya ajabu.
He says this, I was envious of the boastful when I saw the prosperity of the wicked.
Anasema hivi, niliwaonea wivu wenye kujivuna, nikaona na ile amani ya wasio haki.
He was slipping away,
Yeye mwenyewe katika hali ya utelezi, akiwa anapotoka, basi kila alichoona ikabadilika.
stumbling away. His vision changed. He says he became envious
Anasema akaanza kuona wivu kwa ajili ya wasio haki.
of the wicked. As a matter of fact, he was saying, it's like these people have got no trouble.
Jambo alilokuwa anasema ni kwamba hawa wasio haki hawana shida tena, ni kama hao hawajikwai,
It's like they have got no heart. It's like they don't know any pain.
ni kama hawapitii machungu,
Looks their lives are straight.
kwa sababu njia zao zimenyoka.
Looks like they have got no challenges.
Yaonekana kama hawana changamoto,
Looks like they have got everything they desire.
yaonekana chochote wanachoonyesha huku wanakipata, yaonekana hawana mahitaji, wote wanakaa wametulia, wanayo yote wanayotaka.
Looks like they have got no need. They are all settled. They have everything. That is when his feet was stumbling. And
Hayo yote aliyaona wakati miguu yake ilipopotoka.
he went on to say,
Anaendelea mbele na kusema, hawa watu wasio haki
these people, they have got everything that the heart would desire.
wako na yote ambayo mioyo yao inatamani kuwa nayo, wanayo yote,
They have got everything. They are problem free.
hawana shida hata, hawana matata hata.
They are trouble free. And he was like saying, why can't I be like them?
Na kisha anasema, ni kwa nini siwe kama wasio haki?
What is wrong with me?
Kuna shida gani ndani yangu?
Does that sound like me?
Je, huyo si kama mimi? Si ninakuanga hivyo?
Don't I see people that seemingly have got no problems?
Je, mimi sijawahi kuona watu ambao wanaonekana ni kama hawananga shida?
No, I see people
Mimi huwaona watu kama hao,
like they don't have any challenges.
watu ambao wanaonekana hawana changamoto.
When I drive around, I'm seeing flats have been constructed.
Mimi naendesha gari nikienda zangu, naona bwana watu wanajenga orofa tofauti.
I'm finding people all buying new cars. I'm finding people buying new cars.
Mimi naona watu wananunua magari na mimi nasema hakuna pesa.
And I'm saying these people look like they have no challenges.
Na unasema kwamba hawa watu wanaonekana ni kama hawana changamoto, hawana shida.
They have no problems. And you wonder, I say, kwani people, I mean, they're telling us the economy is bad.
Na unashangaa hali ya uchumi ni mbaya.
Kwani hawa watu wanatoa pesa wapi? And you wonder, David was wondering,
Unaona hapa Daudi akawa anashangaa
when I looked at these people,
alipoangalia hao watu.
they looked settled.
Hao watu walikuwa wanakaa ni kama wametulia tuli.
Shida iliwaacha karne ile ingine. But remember, he was only seeing this
Lakini kumbuka, alikuwa anaona mambo hayo yote
when his feet were stumbling,
wakati tu miguu yake ilikuwa imepotoka.
when he was walking on a slippery ground.
Alipokuwa katika utelezi,
His feet were slippery.
miguu yake ilikuwa inateleza.
Then he says this,
Kisha anasema hivi,
if I had said it,
kama ningesema hayo yote niliyoyadhania,
I would speak this, behold, I would have been untrue to the generation of your children.
kama ningesema hivi yale ambayo niliyafikiria, basi ningekuwa yule ambaye si mwaminifu kwa vizazi vijavyo.
When I thought how to understand this,
Nilipokaza kupata kuelewa mambo haya yote,
it was too painful for me
nikawa napitia machungu makali
until I went in the sanctuary,
hadi nilipoingia patakatifu pa Mungu, katika uwepo wa Mungu,
in the presence of God, until I went back where I'm supposed to sit.
hadi nikarudi mahali ambapo napaswa kuketi.
Then I saw
Hapo ndipo nilipoona, nikapata kuona mwisho wa hawa watu wasio haki.
the end. They could be looking okay right now,
Hivi sasa waonekana hawana shida, lakini pale niliona mwisho wao.
but I saw their end. In other words, I need no longer to be envious of them.
Kwa maneno mengine, sihitaji tena kuwaonea wivu.
When I'm not in his presence,
Wakati sipatikani uweponi mwa Mungu,
when I move away from his presence,
ninapoondoka kwa uwepo wa Mungu,
my heart is going to be envious
moyo wangu unaanza kuona wivu,
because I find somebody better than I am.
kwa sababu kwa hali hiyo ninadhani kwamba nimeona mtu bora kuniliko.
Let me say this.
Hebu niseme hivi, ndani ya uwepo wa Mungu hapo hakupatikani mashindano.
In his presence, there is no competition. There is no competition.
Hapo hakuna mashindano.
Everybody is called to his own assignment.
Kila mmoja yuko na kazi aliyoitiwa.
I'm called to my journey. I'm called to my assignment.
Mimi nimeitiwa kazi niliyotengewa.
And you are called to your assignment.
Umeitiwa kazi uliyotengewa.
I need to go at my pace
Nahitaji nifanye hiyo kazi kwa mwendo wangu, sio kwenda kwa mwendo wako.
and not at your pace. I don't know where you are going.
Mimi sijui unakoelekea, sijui kazi uliyotengewa, lakini najua kazi niliyotengewa.
I don't know what your assignment is, but I know my assignment. I need not be in competition with you.
Basi sihitaji kushindana na wewe.
It is when I move away from his presence
Hii yote inatendeka wakati ninaondoka kwa uwepo wa Mungu.
that I begin to see
Ndipo napoanza kuona mambo tofauti tofauti.
some different things. Today you are in a new suit.
Leo huyu jamaa naye ananitisha.
Well, the other day he came with a new car.
Bwana alikuja na gari nyingine, ni yake kweli?
I hear they have even bought a house.
Nimesikia walinunua nyumba, wamelipa kweli?
Na wewe bado unaishi kwa kibanda. And you wonder, excuse me.
Alafu unaanza kushangaa, ni nini hii?
Look at this.
Hebu angalia hivi.
After the children of Israel leave the land of Egypt,
Baada ya Wanaisraeli kutoka nchi ya Misri,
and God has performed wonders through Moses,
na Mungu alikuwa ameshafanya maajabu mengi kupitia kwa Musa,
and Moses is speaking, and God is speaking through Moses,
na kisha Mungu anawazungumzia kupitia kwa Musa,
and giving direction and instruction.
kuwapatia maelekezo na maagizo.
But you see, he is the younger brother of Miriam
Lakini waona, huyu ni yule ndugu mdogo wa Miriamu pamoja na Haruni.
and Aaron. And so, Miriam asked Aaron,
Kisha Miriamu akamuuliza Haruni,
Kwani, is it only Moses that God can speak through?
Mungu anaongeanga, hiyo tunajua, lakini kwa nini Musa peke yake amewahi kusikia sauti ya Mungu?
After all, he has married a foreign woman.
Hata hivyo, hata mke ambaye ameoa hatukujisikia na yeye.
She is not even from our line, our lineage.
Ameoa mke ambaye ametoka kwa nchi ya mbali.
How could God be speaking through him?
Kwani ni yeye tu ndio Mungu anaongeaga na yeye?
Ah, wacha hii, wacha, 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 wacha.
Umezidi, unatuonea hapa hivi.
And that moment, because Miriam forgot to what means to be in the presence of God.
Wakati huo huo, kwa sababu Miriamu alisahau kile ambacho kilimaanisha kupatikana kwa uwepo wa Mungu.
She forgot that God has never given instruction by the created.
Akasahau kwamba Mungu wala hajawahi pewa maagizo na kitu kilichoumbwa.
It's the creator that gives instruction to the created.
Ni yeye anapeana maagizo wa kile alichoumba.
And he chooses who to give instruction.
Tena Mungu mwenyewe ndiye anayechagua atamwagiza nani.
He chooses who to give direction.
Anachagua atampa mwelekeo nani.
He chooses who to give particular mandate.
Anachagua atampa nani wajibu fulani.
You could be my older brother or my older sister, but God chooses to speak to me.
Yawezekana uwe kakangu ama dadangu mkubwa, lakini Mungu akichagua kuongea nami,
I may be your own brother, but God chooses to speak through you.
mimi naweza kuwa ndugu yako, lakini Mungu ameamua kuongea na wewe.
I have got no responsibility.
Mimi sina jukumu pale,
I have got no mandate or duty
Sina wajibu pale
to come and argue with what God is doing in your life.
ya kuja kuleta ubishi kwa kile ambacho Mungu anafanya nawe.
When I sit in His presence, I'll be able to understand and to know it is not you.
Tunapoketi kwa uwepo wake, nitaweza kuelewa na kujua kwamba si wewe, si wewe, si wewe, ni Mungu Mwenyezi.
It is not you. It is not you. It is God Almighty at work. Hallelujah.
Amina.
Miriam got instant judgment.
Miriamu akajichukulia hukumu ya mara moja.
God is very gracious
Mungu ni wa neema nyingi
that we don't get to be judged immediately
kiasi ya kwamba sisi hatuhukumiwi papo papo
when we begin to act like Miriam.
tunapoanza kutenda kitendo cha Miriamu,
When we begin to compete,
tunapoanza kushindana moja kwa mwingine,
thinking that we are better than the other.
huku tukidhani ni sisi tulioboreka kuliko wengine.
There is no competition.
Hapa hakuna ushindani.
The Lord said, I am building my church.
Bwana mwenyewe ndiye anasema mimi najenga kanisa langu, ninajenga kanisa langu.
I am building my church. It is not King'ori building his church.
Sio mtu mwingine anajenga kanisa lake, sio King'ori, sio Nyawira anajenga kanisa, sio Ochieng anajenga kanisa lake, ni Yesu anajenga kanisa lake, ni Yesu.
It is not Nyawira building his church. It is not Ochieng building his church. It is Jesus building his church. There is no competition.
Hakuna ushindani hapa.
When I see the competition in the body of Jesus,
Napoona ushindani kwenye mwili wa Kristo,
my heart weeps.
moyo wangu unalia,
Because we are not building a kingdom here.
maana katika ushindani hakuna ufalme tunaojenga.
It is Jesus building his church.
Yesu mwenyewe ndiye anayejenga kanisa lake.
It is Jesus building his church.
Ni Yesu anayejenga kanisa lake.
Jacob comes into the scene.
Huyu ni Yakobo sasa.
Interesting enough,
La kustaajabisha,
we get to hear quite a bit, or quite a bit has been written about Abraham.
tunaona kwamba kumeandikwa mengi sana kumuhusu Abrahamu.
Very little is said about his son Isaac,
Ni machache sana yaliyoandikwa kumuhusu mwanawe Isaka,
but a great deal
lakini kwa wingi sana tunapata habari zake Yakobo, sura 12 zote kwa jumla kumuhusu Yakobo.
written about Jacob. 12 chapters. Jacob. And it gets very interesting when you look at this man called Jacob.
Linavutia sana unapomwangalia huyu mtu anaitwa Yakobo,
A man who is a competitor. I mean, he's, oh, wow.
mtu ambaye ni mshindani,
That even when they have been born, he is born holding the heel of his brother.
maana hata wakati wa kuzaliwa anapatikana ameshika kisigino cha ndugu yake.
It's like he's saying, you cannot be born before me.
Ni kama anasema kwamba hapana, hautangulii kutoka mbele yangu.
Ah, come back here. You can't go before me.
Anamvuta, anamwambia huwezi nitangulia.
And that continues in his entire life.
Na hivyo ndivyo alivyokuwa katika maisha yake yote.
A man you'd think that you'd be well satisfied by being in a godly heritage,
Mtu ambaye ungedhani kwamba angekuwa ametosheka kisha kupata urithi wa Mungu,
whose grandfather was a patriarch of faith,
mtu ambaye babu yake alikuwa baba wa imani,
that whatever he did, whatever he said was under the Spirit of God,
na yote ambaye aliisema alikuwa ameelekezwa na Roho wa Mungu,
that he never did anything out of the purpose and the plan of God.
lakini hakuna chochote ambacho alifanya nje ya kusudi na mipango ya Mungu,
That when God spoke to him, he said, yes, sir.
kiasi ya kwamba Mungu alipomzungumzia akasema ndiyo Mungu.
A man whose background was, he came from a people that were idol worshippers.
Mtu ambaye ukiangaliwa kuzaliwa kwake alitoka watu walioabudu sanamu,
But God speaks to him and brings him out
lakini Mungu anamzungumzia na kumchomoa kutoka kwa watu,
and tells him, march, go on, go.
kisha anamwambia uondoka, nenda zako.
And when he is asked where he is going,
Na kisha anapouliza mahali anaenda,
he is saying, I'm looking for a city
anasema kwamba mimi naenda kutafuta mji,
whose maker and founder is God.
mji ambao umejengwa tena umeanzishwa na Mungu.
A man who had immediately learned to stay in his presence,
Mtu ambaye alijifunza kukaa katika uwepo wake
that he'd be able to hear God's voice
kiasi ya kwamba alipata kusikia sauti ya Mungu, kisha akaweza kutenda sambamba.
and be able to act accordingly.
You would expect Jacob, born in this lineage,
Wewe basi ungeweza kutarajia kwamba kwa sababu Yakobo ni mjukuu wa Ibrahimu,
he would be a man that is walking in the same footsteps.
angepatikana akitembea kwenye nyayo za Ibrahimu.
But Jacob brings up a characteristic that is very unique.
Lakini Yakobo anatokea na tabia ambayo ni ya kipekee.
He is competing with his brother.
Anapatikana kuwa anashindana na ndugu yake,
And he felt full of himself.
kisha anakuwa amejiona yeye pekee.
Whatever he was doing, he wanted to prove something to himself.
Yote aliyofanya alitaka kujithibitishia kitu fulani.
No wonder he was called Jacob,
Si ajabu hata kwa jina akaitwa Yakobo, ambaye inamaanisha mnyakuzi, tapeli.
which means a planter conman. And that spirit possessed him.
Na basi hiyo roho ya hiyo tabia ikamkamata kwa mambo yote aliyotaka kufanya,
That everything he wanted to do, he chose to do with his own strength,
akaamua kufanya kwa uweza wake mwenyewe.
so to say.
Basi tunasema hivi,
One day, his brother, Esau, who was a hunter,
siku moja nduguye Esau ambaye alikuwa mwindaji
he comes back home.
anarudi nyumbani.
See, Jacob was a mama's boy.
Yakobo alikuwa amezoea kukaa na mamake.
He was a mama's boy.
Alikuwa amezoea kukaa na mamake.
And there's something very funny about mama's boys.
Na kuna kitu cha ajabu kuhusu watu wamezoea kukaa na mama zao wanaume.
Especially boys. If it's a mama's boy,
Ni huyu kijana amependa kukaa na mama, huwa hawakomai.
they don't get to grow. They just stay there.
Wanakaanga tu hapo.
They just stay there.
Wanakaanga tu hapo.
When challenges come,
Changamoto zinapowakabili
mama's boys don't act very quickly.
wale waliozoea kukaa na mama huwa hawatendi kwa haraka.
They get to run away
Wanatorokanga
or to look for the easiest way out.
ama kutafuta njia ya upesi kuhepa.
Let me qualify this statement I've just said.
Wacha nihitimishe na nilichosema.
The boy could be in a single mother's home.
Sorry.
The boy could be growing in a single mother's home.
Inawezekana kijana mvulana awe anakuwa katika nyumba, chumba kimoja ambayo mama yake anaishi,
And he may not necessarily be a mama's boy.
na akose kuitwa mtoto wa mama.
Mama's boy is not necessarily because you are born of a single mother.
Kuitwa kijana wa mama sio tu kwa sababu ulizaliwa na mama na unakaa naye.
You can be having both parents and you're still a mama's boy.
Unaweza kuwa na wazazi wote wawili na bado uwe kijana wa mama.
Being a mama's boy is a choice
Maana hiyo ni chaguo.
they make.
Ni chaguo mtu anafanya.
I don't want to leave my mother.
Sitaki kumwacha mama.
I'm my mother's protector.
Bwana, mama hana mtu wa kumlinda.
I'm my mother's provider.
Hakuna mtu wa kupatia mama.
You are mama's boy.
Wewe ni kijana wa mama
And all that you hear is what mama says.
na unataka tu kusikia kile ambacho mama anasema.
Hello? See, they never came to church this morning.
Au ya kuja leo.
They never came to church this morning.
Mama, kijana wa mama hajakamu, bado anaoga.
Jacob,
Yakobo,
when Esau comes back from hunting,
Esau aliporudi kutoka kwa uwindaji wake,
he catches no antelope. He did not catch any antelope,
siku hiyo hakumpata hata swara,
even a rabbit.
hata sungura hakumpata.
He came empty-handed.
Akarudi mikono mitupu.
The young man was hungry.
Kijana naye njaa ilikuwa imemkaba, njaa yenyewe.
Hungry. And he comes home and found the mama's boy
Kisha akarudi nyumbani, akampata yule kijana wa mama,
had already prepared some lovely soup.
alikuwa tayari ameshaandaa supu nzuri, supu ya ajabu nzuri bwana.
Wonderful. Great. And the guy, he smells it at the gate.
Huyu jamaa yuko kule langoni, akainusia kule.
You know how you can smell food away when you're hungry.
Unajua wakati uko na njaa unanusaga hata mahindi kichomwa mbali.
You can smell food miles away.
Unaweza kunusa mtura ambaye inapikwa kule Kaloleni.
And when he gets home, he says, give me some of this.
Na alipofika nyumbani akasema, angalau nipatie kidogo nionje, nipatie chakula umepika.
Give me some of this. And Jacob said, hey, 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 not so quick.
Yakobo akamwambia, kukupatia haina shida, lakini haiendagi haraka hivyo.
We have got to come to an agreement.
Lazima tusikizane, hujakuja na swara.
We have to have an MOU.
Lazima tuwe na masikizano ambayo imeandikwa.
We have got to agree.
Lazima tukubaliane kama wangwana.
This one,
Kwa hii ndengu,
this is mine and my mama.
hii ndengu nimepika ni yangu na mami.
So if you want to have some of this, then you have got to give me something.
Ukitaka ndengu nimepika, basi kwa sababu hukuja na swara, lazima kuna kitu utanipatia.
You have got to give me something.
Utanipatia kitu.
Kisha wakawa na masikizano ya wangwana.
I give you my soup,
Mimi ndengu yangu nakupa, lakini wewe unipatie haki ya kuzaliwa.
but you give me your birthright. So Esau says, what is the birthright good for? What is it going to do for me?
Esau akasema ile njaa niko nayo na hiyo haki ya kuzaliwa na siioni, sio kitu ya kushika, ni nini?
How is it going to help me? You have it.
Inanisaidia nini? Wewe chukua hiyo kitu, kama unaiona hiyo haki ya kuzaliwa ichukue, nipatie ndengu.
When we move away from the presence of God,
Tunapoondoka na kwenda mbali na uwepo wa Mungu,
not only can we be competitive,
sio eti tu tutakuwa washindani na wenzetu,
but we begin to take advantage of others.
lakini tutaanza kuwatumia wengine vibaya.
We take advantage of others.
Tutawatumia wengine vibaya.
We find them at their weakest point.
Tunawalenga na kuwasubiri mahali ambapo tunajua kwamba hapa hawezi.
And that's when we strike.
Hapo ndipo tunapowakalia.
At their weakest point.
Tunawaangalia mahali ambapo hawawezi, mahali ambapo wameshushika sana, hapo ndipo tunapowagonga.
When we find at their low point, it's when we strike. Because when we move away from His presence,
Kwa sababu tunapoondoka kwa uwepo wa Mungu,
instead of being supportive,
badala ya kumsaidia mwingine, tunaangalia wale wanyonge, sio kuwainua wanyonge, lakini hao wanyonge kuwakandamiza chini.
we look for the weak ones, not to lift them up, but to bring them down. I know, in a service like this,
Kwa ibada kama hii,
you don't get to hear amens.
ule mtu ule tulikuwa tunasema habari zake bado anaoga, hajakuja church.
But listen to me.
Lakini sikia,
From the spirit of competitiveness,
tokana na ile roho ya ushindani,
we get to taking advantage of others.
hapo ndipo tunapoanza kuwakanyagia wengine chini.
When we find them that they lack,
Tunapopata kwamba wako kwa hali ya ukosefu na wamepungukiwa kwa njia fulani, hapo ndipo tunataka kuwapiga.
that they have fallen short, that's when we want to strike them.
Aha.
We take advantage of them
Hapo tunawatumia vibaya kwa sababu ni wagonjwa.
because they are unwell. We take advantage of them because they have the money
Tunawatumia vibaya kwa sababu uko na pesa
and you have got something they don't have.
na uko na mwingine ambaye hana pesa.
We take advantage of people.
Tunawatumia vibaya wale watu.
You come to me,
Unakuja kwangu,
maybe not even to me.
labda si kwangu,
You come to my brother here
unakuja kwa ndugu yangu hapa,
because you know your brother
kwa sababu unajua huyu ndugu yako
the other day,
ile siku nyingine tu
he got a big blessing, a breakthrough.
alibarikiwa sana,
And he got some big money.
akapata pesa bwana, pesa kibunda.
Umesikia.
Habari zinatembeaga.
And because of where you are sitting,
Na kwa sababu ya mahali ambapo uko,
you begin to make two and two.
unaanza kuunganisha hii na hii,
And that time you go to this brother, you say, hallelujah, hallelujah, praise the Lord.
kisha unamwendea huyu ndugu na lugha ya kuomba tayari uko nayo, na unaanzaga na haleluya.
And you begin to say, you know, brother, when I see you in church, I really love the way you worship.
Unamwambia ndugu yangu, unajua Roho wa Mungu amenionyesha kwamba kwa watu wote wa kanisani ni wewe unaabudu.
When I see you lifting up your hand, it really blesses my heart.
Haki ukiabudu unanibariki moyo wangu.
As a matter of fact,
Na wacha tu nikwambie,
when you don't come to church,
wakati hukuji kanisani
sometimes I feel like there is something that is missing.
hakunaga mpenyo kwa kanisa, hatupenyi,
Because there's a way you lift up your hands.
kwa sababu kuna njia ambayo umeinua macho yako.
And there's a way you worship
Kuna jinsi ambapo ukiinua mikono yako na kuabudu,
that really brings God down.
hapo Bwana Mungu anashukaga wote tu, hakuna mtu ambaye anabaki mbinguni, wanashukanga.
You know, this brother,
Huyu ndugu
he got the miracle and he's now making plans and wondering, now where do I begin?
alipata muujiza,
What do I do?
sasa anaanza kushindwa, sasa nitafanya nini? Nitaanzia wapi?
And because you are no longer in his presence,
Na kwa sababu uwepo wa Mungu ulishaachana nayo, sasa uko kwa uwepo wa ndugu.
you are no longer your brother's keeper,
Wewe sasa haumjali huyu ndugu yako.
You are looking of ways how I can get a piece of that cake.
Unatafuta mbinu za kuweza angalau nao upate punje ya kile alichopata.
And you come and begin befriending him
Kisha unakuja na kuanza kumfanya rafiki yako.
and saying all the good stuff that you see in him.
Kisha unasema mambo yote mazuri ambayo unaona ndani yake.
And then you see, you come and say, by the way, brother, I really want you to pray with me.
Kisha unakuja unamwambia, si unajua ni umeshatengeneza njia, sasa ni wakati wa kuweka ombi lako. Unamwambia, ndugu, kwa sababu mikono yako unainuanga vizuri na sauti yako ni nzuri na unapenya na Mungu anashuka chini. Wewe ukiniombea Mungu atatenda.
Please, I have this need.
Tafadhali niombee kwa hii. Niko na hii hitaji.
And the need comes in 5 pages.
Nahitaji tu uombe, na mahitaji yake ukiangalia kurasa ni 5 zimejaa.
And you know, this brother is a good brother.
Unajua huyu ndugu ni ndugu mzuri.
He sees the need and he's touched.
Anaona hitaji na hiyo hitaji yako anaona kusaidie.
He's touched.
Anaguswa pale.
He remembers the scripture of James.
Anakumbuka andiko katika kitabu cha Yakobo.
When a brother comes to you and is in need of a coat,
Ndugu akikujia na yuko na hitaji ya vazi,
don't send him home when you have one.
usimuombee na uko nayo.
So he remembers that and he takes up part of the coat.
Basi anakumbuka, anatoa koti lake.
Taking advantage of others.
Kuwatumia wengine vibaya. Vibaya.
Taking advantage of others.
Kuwatumia wengine vibaya.
You go with the wrong story
Unaenda na simulizi ndefu kwamba uko na hitaji imbe ambaye hakuna mtu mwingine amekuwa nayo.
that you have got this need. And you say that like this is the end of life.
Na unasema nimefika mwisho wangu, sijui kutoka hapa itakuwa namna gani.
You even say my house is locked.
Hata unaweza sema nyumba yangu ilifungwa juzi, sijalipa kodi yangu ya nyumba.
I have not paid my rent. Taking advantage.
Ukitumia mtu vibaya na haijafungwa, ilifungwa kwa ndoto, wewe haijafungwa. Pesa unataka halisi.
Taking advantage.
Kutumia watu vibaya
Because you have moved from your position.
kwa sababu ulishahama ukawacha uwepo wa Mungu,
So you begin to see something different.
basi umeanza kuona mambo tofauti.
You look at people and size them up.
Ukiangalia mtu unajua pale nyama nitapata, pale rent iko.
You look at them and you size them up.
Ukiwaangalia unajua hapa petroli iko.
Taking advantage of your brother and your sister.
Unawatumia ndugu zako vibaya.
Where you sit determines what you see.
Hapo uliko keti, hiyo ndio inachoamua utaona nini.
And what you see
Na kisha ukishaona hiyo kitu, basi utafanya kulingana na ulichoona.
determines what you do. Where Jacob was sitting,
Mahali Yakobo alipatikana hapa, alikuwa anaona haki ya kuzaliwa lazima iwe yangu.
he was seeing the birthright. It's going to be mine. And he cooks a story.
Kisha akaweza kuleta simulizi pale, akasema mimi nataka hiyo.
This one for that one. As if that is not enough.
Na hiyo haikumtosha Yakobo, akaja kusikia
He gets to hear that his father is making a program of blessing his brother Esau.
kwamba Isaka baba yake anataka kumbariki ndugu kaka yake Esau.
And because of where he is sitting,
Na kwa sababu ya mahali ambapo alipatikana,
he begins to see the blessings of the father.
akaanza kuona zile baraka za baba.
And he begins to prepare.
Kisha akaanza kujiandaa, akaanza kujivika,
He begins to equip himself. Because as far as Jacob was concerned,
kwa sababu kulingana na Yakobo ilikuwa ni lazima iwe yeye, ilikuwa tu ni yeye, ni lazima yeye aipate.
it was him and him. It was him. He has got to have it. And that is the challenge we find ourselves in.
Na hii ndiyo sehemu ambayo maishani tunajipata ndani, tunapoondoka kimakusudi tuache uwepo wa Mungu.
When we move away from the presence of God, we begin to see people as commodities.
Hapo sisi huanza kuona vitu za watu.
That's when pastors who see people as money.
Hapo ndipo mchungaji anaona watu, anajua shida zake zimeisha, pesa amepata.
That is how when pastors will begin building their kingdoms.
Ndivyo wachungaji wakiangalia wanaanza kujijengea falme zao, huku wakiwatumia watu vibaya.
Taking advantage of other people. That's when they come and preach and they say,
Hapo ndipo wanapotoa mahubiri na kusema ninaona, haleluya, 10,000, 10,000, kujeni hapa kwa madhabahu, ninaona malango yakifunguka wazi kwa ajili yako.
I see 10,000 here. I see one with 10,000 here. Bringing to the altar. And I see doors opening for you. Advantage.
Kutumiwa vibaya,
Advantage.
kutumiwa vibaya.
Jacob hears of the blessing of his father.
Yakobo ashasikia baba yake anataka kumbariki kakake.
And they come and make a plan concussion.
Kisha nakuja na kutunga njama.
When Esau is out there looking for game meat,
Esau ametoka kwenda kumuinda swara.
Jacob is planning how he is going to be Esau.
Yakobo naye ana njama ya kuja kujionyesha kama Esau.
And because he's a mama's boy,
Na kwa sababu yeye ni kijana wa mama,
he gets ideas from the mother as well.
anapata mawazo ya kutimiza njama hii kutoka kwa mama yake.
And they plan how they are going to get it.
Kisha wanatunga njama kamilifu jinsi watakavyotimiza njama yao.
Both of them are sitting on the same seat,
Wote wawili wamepatikana wameketi mahali pamoja, hawapatikani kwa uwepo wa Mungu,
away from the presence of God. And they are depending on their ability and their strength.
huku wakitegemea uwezo na nguvu yao,
They are depending on their understanding.
wakitegemea bongo zao.
And they plan how they are going to pull this one up.
Kisha wanapanga jinsi watakavyotendeza njama yao.
They make, of course, they kill a goat
Bila shaka wanamchinja mbuzi na kisha wanachukua nywele zake na kumbandikia Yakobo mikononi.
and put some hair on his body. Make a very nice stew.
Wanatengeneza nyama na supu nzuri sana.
And he takes to the father.
Kisha nyama inamfikia Isaka mzee.
And because the father is blind,
Na kwa sababu Isaka wakati huu ni kipofu, hamuoni Yakobo.
he doesn't see. He cannot ask who is that.
Anaweza tu kuuliza huyu ni nani?
Jacob even pretends to speak like his brother.
Yakobo akajaribu kuigiza na sauti ya ndugu yake Esau.
Don't I see that here almost every day?
Je, kitu kama hiyo siionangi kwa maisha yangu kila siku?
Because I saw a certain preacher preaching this manner.
Kwa sababu nilimuona mhubiri fulani akihubiri moto,
And I begin to dress like him.
nami sasa naanza kuvaa kama yeye. Kwa nini siwe hivyo?
I begin to speak like him.
Naanza kuongea kama yeye,
Because I'm tending to think,
kwa sababu nimeanza kufikiria kwamba kama naweza vaa kama yeye, nizungumze kama yeye, nitembee kama yeye,
if I can dress like him, I talk like him, I move like him, I will attract the same thing he attracts.
eti nitavutia yote ambayo amepata kwa kuwa hivyo.
Competitiveness.
Huko ni ushindani, tukitumia bongo zetu wenyewe, tukitumia nguvu zetu, tukiishi kulingana na kitu ambacho tuwaweza.
Using our own understanding, leaning on our own might, leaning on our own ability. When we sit away from his presence.
Hapo tunapoteleza na kuondoka uweponi mwake.
Jacob pretends he's Esau,
Yakobo huku anajifanya kwamba yeye ndiye Esau.
but don't forget, even though this old man was blind,
Lakini usisahau, japokuwa Isaka alikuwa kipofu, masikio yake yalikuwa makini bado.
his ears were very sharp. He says, come, let me feel you.
Akamwambia, njoo, nataka nikuwekelee mikono nipate kukusikia.
And if you see, yeah, it is far like Esau's.
Akasema, nyele zinakaa kama za Esau.
And he says, hey, the body is for Esau.
Na akamwambia mwili ni Esau, hata harufu ni ya wanyama, lakini
It smells like even animals. But the voice, haijaingia kabisa.
sauti haingii ya Esau.
Do you know what?
Unajua nini?
Every time we try to do things by our own strength,
Kila mara tunapotegemea nguvu zetu kufanya mambo na uweza wetu,
by our own ability, there is a place it gets inakuwa ngumu. It gives us away.
kuna mahali ikifika inatupatia njia,
We can plan and scheme and plan a story.
tunaweza kutunga njama kwa kutoa simulizi fulani.
Ina sawa sawa. And you come.
Kisha unakuja leo umesema
Today you have said, Leo, today, it is me and Pastor King'ori.
leo King'ori simwachi, akipiga kona mimi na yeye,
And you wait for me.
kisha unaniongojea.
But thank God,
Lakini Bwana ashukuriwe, umeketi pale mbali, mimi nimeketi hapa katika uwepo wake.
you are sitting over there. Me, I'm sitting here in his presence. And even before you hit the door, he tells me,
Na hata kabla ya kugonga mlango ananiambia
chunga,
huyo jamaa Yakobo amefika.
hadithi imefungwa hapo.
Yakobo amefika.
So you come with a very long story
Kwa hivyo unakuja simulizi ndefu,
and you get exposed.
alafu inakuwa ulishaonekana kwa mbali.
Because there's a place you get to,
Maana mahali ambapo umefika hauwezi kupenya na hiyo simulizi yako.
you will not be able to penetrate.
Away from the presence of God.
Umeondokea uwepo wa Mungu.
You will be seeing things differently.
Utakuwa unaona mambo vitofauti.
You will be planning for other people.
Utakuwa unawapangia watu wengine.
You will be scheming for other people.
Utakuwa unawatungia njama wengine.
Jacob tried,
Yakobo alifanya hayo yote na angeweza kufanikiwa kwa njia fulani, hadi ikafika mahali ambapo ndugu yake alirudi nyumbani.
and he may have succeeded somehow until the brother came home and came to the father.
Ndugu akarudi kwa baba yake.
Yes, he got the blessing from the father,
Ndiyo alipata baraka kutoka kwa baba yake,
but the older brother came home.
lakini ndugu yake kakake akarudi nyumbani,
And the father says, what is going on here?
na baba akauliza, ni nini inaendelea?
Who is that I have just blessed?
Oh, yule ni nani niliyembariki sasa?
And he realized it was his brother Jacob.
Na akagundua ni ndugu yake Yakobo.
And then war began
Basi vita vikaanza kutoka pale.
from there. The mother, remember he was a mother's boy.
Mama, kumbuka alikuwa kijana wa mama.
The mother comes and says, now don't worry.
Mama akamwambia, hata hapo pale imefika bado niko na kitu ya kukuambia.
I have an uncle.
Niko na ndugu yangu.
I have an uncle.
Niko na ndugu yangu.
Don't worry.
Usijali.
Even if your brother is after you, I have an uncle.
Hata ndugu yako akitaka kukuua, niko na ndugu yangu ambaye ni mjomba wako.
Wewe na mjomba wako. I have an uncle.
Niko na ndugu yangu ambaye ni mjomba wako.
You go run. He lives in this place.
Kimbia, enda Harani.
Go there and you'll be safe.
Nenda pale, mjomba wako atakulinda.
There is no safety away from the presence of God.
Hakuna usalama mbali na uwepo wa Mungu.
There is no safety.
Hakuna usalama.
Our safety is in His presence.
Usalama wetu unapatikana kwa uwepo wake.
We are safe where He is.
Tuko salama mahali yuko, mahali tunapata maagizo, mahali tunapata majibu yetu, mahali tunapata wajibu wetu, yote katika uwepo wake, sio katika nyumba ya mjomba.
Where we get instruction. Where we get our answers. Where we get our mandate. In His presence. There is not in the uncle's house. My uncle can give me a shelter,
Mjomba anaweza kunipatia makazi tu, lakini hawezi kunipatia usalama.
but he would give me safety. He took advantage of his brother.
Alimtumia ndugu yake vibaya,
He took advantage of his father.
akamtumia baba yake vibaya.
And you think he has learned?
Na unadhani kufikia hapo amepata somo lake?
He goes to the uncle.
Akaenda kwa mjomba,
And then he finds him.
kisha akampata mjomba.
This is the one who is a step higher.
Mjomba yuko mbele yake zaidi kwa ujanja.
He hits Jacob left, right, and center.
Mjomba akamgonga Yakobo pande zote ambazo Yakobo alijua.
Jacob falls in love with Rachel.
Yakobo akampenda Raheli.
And the father says, who is his uncle? He says, it's okay, no problem.
Basi baba ya Raheli, mjombake Yakobo, akamwambia, umempenda Raheli, sawa basi.
And
Na
Rachel is your wife.
Raheli ndiye atakuwa mke wako.
The ceremony was done.
Basi sherehe ndio hizo.
But lo and behold, instead of getting Rachel, he gets Leah.
Lakini tazama, badala ya kumpata Raheli akampata Lea mwenyewe.
His medicine comes home.
Basi ikawa amepata dawa yake, amelipwa kulingana na jinsi anavyowalipa wengine.
Jesus said,
Yesu mwenyewe akasema hivi,
the measure
kile kipimo ambacho uliwatengea wengine, uliowatengea wengine, ndicho kipimo ambacho utapimiwa wewe, na si mbinguni.
that you mete on others is the same measure that you meet on you. And not in heaven. Not in heaven.
Si mbinguni hakuna vipimo.
Here on earth.
Hapa duniani mahali ulipima, hapa duniani mahali ambapo umewapimia wengine.
Here on earth. When you think you are digging a hole for me to fall in,
Unapofikiria shimo ambayo ulichimba ni mimi tu ndio naweza kutoshea,
or you are making a gallows where I'm going to be hanged,
ama unanitengenezea mahali ambapo nitaangikwa, wewe tahadhari, maana wewe haujui nimeketi wapi, haujui nimeketi wapi.
be careful, because you don't know where I'm sitting. You don't know where I'm sitting. You may be thinking I'm sitting on the same level with you.
Inawezekana udhani nimeketi pamoja nawe,
I'm sitting on a different platform.
nimeketi jukwaa tofauti.
And you try a big one on me,
Na ukijaribu jambo hilo kwangu, wewe tahadhari, hiyo kipimo ndiyo kipimo yako.
be careful. The same measure will be your portion. Be careful.
Tahadhari, tahadhari.
Be careful. I may look weak.
Inawezekana nionekane dhaifu, yawezekana naonekane nimesahaulika, inawezekana naonekana sitatoboa, kisha unataka kunitumia vibaya.
I may look like I'm forgotten. I may look like I'm not going to make it. And you plan to take advantage of me. I'm telling you this.
Na kuambia hivi,
I may be looking that way.
I may be looking in that wasted state.
Inawezekana niwe naonekana hivyo.
I may be looking wasted.
Yawezekana nionekane nimeisha.
Debts are from here to heaven.
Deni zangu zimeanzia hapa mpaka kule juu.
I may be looking useless.
Yawezekana nionekane bure.
I even lost my job because of Corona.
Hata kazi yangu nikapoteza kwa sababu ya homa ya corona.
My business went under.
Biashara yangu ikazama chini.
And now you think you're going to take advantage of me?
Na sasa unadhani kwamba ndio utanitumia vibaya?
You don't know where I'm sitting.
Ni kwa sababu haujui nimeketi wapi.
You have no idea where I'm sitting.
Hauna habari za nilikoketi.
Because the moment you begin to plan,
Kwa sababu mara unapoanza kutunga njama, mara unapoanza kutunga njama, wewe tahadhari, maana haujui nimeketi wapi na kile ambacho naona na kile ambacho nasikia na kile ambacho ninapata habari zake.
the moment you begin to scheme, be careful. Because you don't know where I'm sitting and what I'm seeing and what I'm hearing and what is coming about me. Because as I sit in His presence, I get him to hear what he's telling me.
Kwa sababu napoketi kwa uwepo wake ninapata kusikia anachoniambia.
You are my son.
Wewe ni mwanangu, nimekuzaa.
I have begotten you. I get to hear him telling me,
Ninaanza kusikia akiniambia hakuna silaha ambacho kimelengwa kwako ambayo itafanikiwa.
there is no weapon fashioned against you that is going to prosper. I get to hear him to tell he is saying to me, they that wait upon the Lord, they shall be strong.
Ninapata nikisikia akiniambia wale wanaomsubiri Bwana wataimarika kwa nguvu, watapiga mbio bila kuchoka, watatembea hawatazimia.
They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Because of where I'm sitting.
Kwa sababu ya nilikoketi.
To you I may be looking weak.
Yawezekana naonekana dhaifu, naweza onekana nimeisha, lakini kwa uwepo wake ninasikia sauti yake, nasikia sauti yake ikiniambia changamka, nimeshinda, nimeshinda.
To you I may be looking finished. But in his presence, I hear his voice. I hear his voice saying, be of good cheer. I have overcome. And as I have overcome,